Bwana, karibu sana. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Ni time nyingine tena tunakutana hapa tuweze kuzungumza na kuyatizama yale mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza kwenye upande wa michezo. Yes, hii ni Mashwishwi TV. Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uweze kujifunza na uweze kusikia mengi zaidi. Bwana, kumekuwa na malalamiko kuhusiana na uwanja wa Chamazi kwa upande wa Simba Sport Clubs, uwanja wa Chamazi umekuwa sio rafiki zaidi kwao. Kila wanapokuwa wanacheza wamekuwa wakipoteza mechi. Shida ni nini? Tatizo ni nini? Yes, hii imeanza kwa mashabiki, lakini pia imekuwa na mwendelezo huo. Simba amekuwa akipata matokeo mabovu sana pale Chamazi toka aanze kutumia uwanja huo. Yes, moja ya wadau wa soka ameamua kuchambua hapa na kusema, mimi naomba niongelee kuhusu uwanja wa Azam kwanza, Azam Complex kwanza. Nadhani tunatakiwa kufikiria upya kabla ya kukataa uwanja wa Chamazi kwa kuamini pale sio sehemu ya kupata matokeo. Hii mimi siwezi ipinga, maana sijui undani wake, ila nataka kulitafuta suluhisho la kwa nini hatupati matokeo pale. Ndio lingekuwa jambo la msingi sana kwa timu ambayo inashiriki ligi na vilabu vingi visivyo na uwanja wao rasmi. Kukataa uwanja wa Chamazi ambao hata jana hatukuwa home, maana yake timu yoyote inaweza amua kutumia ule uwanja kama uwanja wake wa nyumbani kwa kutumia kigezo chetu. Kwa hiyo hizo timu zikiamua hivyo, si tunaenda pale kupoteza pointi zote kwa imani ambayo tunajiwekea kama timu. Kwa wanaojua shida nini, ingekuwa vizuri sana kama ingejulikana ili viongozi waone ni njia gani ya kusolve na sio kukataa. Sisi kama Simba, maana wapo wengine watatupeleka pale. Matokeo ya jana sina wa kulaumu, ni sehemu ya mchezo. Kuteleza kwa Ayubu haikuwa kusudi. Kaletwa Benchika ili kujenga timu ambayo sote tunajua ina uhitaji wa wachezaji, ila tunajua Januari ilivyo katika soko la usajili, ili hali tunataka wachezaji wa maana. Anyways, viongozi pambaneni hapa, timu inahitaji watu na watu wapo, ila sio rahisi kwa sababu timu nyingi zenye watu zipo katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. So huku chimbo mnakoenda kuweni makini ili kuepuka lawama. Yes, huyo ni mdau ambaye ameamua kuandika waraka huo kuhusiana na uwanja, lakini pia ametoa ushauri kwa viongozi ambao kwa hivi sasa wanafanya usajili kusudi kuepukana na lawama hapo baadaye. Asante, uwe na wakati mwema. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa.